Bwana asifiwe watu wa Mungu. Twende. Kama unavyoona tuko kwenye maombi katika mapango haya ya mlima Duluti. Leo ikiwa ni siku ya 11 toka tumekuwa hapa kati ya siku 40 za maombi. Niko na mtumishi wa Mungu kijana ambaye naye anatoka maeneo ya Arusha hapa kumtafuta Mungu kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amewapa kwenye makanisa. Kwa hiyo napenda ujue kwamba watu wanamtafuta Mungu kwa kweli sana kwa bidii, na hii ni sehemu ndogo tu ya kuonyesha kwamba wakati huu tulionao sio wakati wa kukaa, sio wakati wa kutulia. Naona tunashuka kwenda chini sana, na napenda nikutie moyo kwamba Mungu anapatikana. Wewe ambao unafikiri Mungu hapatikani, Mungu yupo. Yuko kwa wale wanaomtafuta watamuona wazi wazi kabisa. Kwa napenda nikukaribishe kwenye mapango haya. Tuna kipindi kidogo fupi tu kwa ajili ya neno la Mungu, lakini pia lengo ni kukutia moyo, lakini kuamsha hali yako ya ndani ya moyoni ili uweze kumtumikia Mungu. Ni vizuri ujue kwamba Mungu anahitaji watu, na watu ni sisi na wewe ambaye uko mbali. Unapopata kilipu hii, ni vizuri ujue kwamba Mungu anakutafuta na anakuita uweze kumtumikia mtu wa Mungu. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana katika ibada fupi hii ambayo Mungu ametuleta hapa kwa ajili ya neno lake. Haya ni mapango ambayo watu wanaacha maombi yao. Unapoona hayo ni maombi ya watakatifu. Ni maombi, hayo ni maombi. Maombi, maombi ni mapango hayo. Haya ni maombi ya watu mbalimbali. Tumeomba Mungu. Tumeomba Mungu. Kama unapoona, kama unaweza kuona, huu ni msitu na ile pale ni ziwa, ni ziwa Duluti. Tunaendelea kushuka zaidi. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba hapa tulipo ni eneo ambalo watu wengi wanakuja kumtafuta Mungu, watoto, watu wazima wanamtafuta Mungu sana sana sana. Labda mtumishi wa Mungu akwambie hapa vile watu wanavyomtafuta Mungu.
Amina, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Kama ambavyo baba hapa kiongozi wangu amezungumzia, ni kweli tupo katika mlima huu kwa habari ya kutafuta uso wa Mungu. Mungu aweze kuzungumza nasi, nasi tumekuja kabisa na mahitaji yetu katika mlima huu, na tunaendelea kukutana na watu mbalimbali, na katika mlima huu kweli Mungu yupo, anaendelea kuzungumza mengi. Amezungumza kuhusu hatima ya maisha yetu na hatima ya maisha ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea kumwona Mungu kwa viwango vikubwa kabisa, anaendelea kujifunua kwa kadri ya siku ambazo amezikusudia, na tumeendelea kuwepo mahali hapa kama ambavyo mchungaji ameweza kuelezea hapo awali kwa siku kadhaa sasa. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ni mapango haya kama unavyoona ni sehemu sahihi kabisa na msalaba hapo kabisa, sehemu ambako ametengeneza kwa ajili ya watu kuendelea kuomba. Mahitaji ya watu mbalimbali yako mahali hapa. Hizi ni sehemu za watu, kila mmoja analeta mahitaji yake, anakaa kwa ajili ya kuomba. Mabenchi haya watu wanakalia, wanafundishana neno, wanaomba kabisa, na hilo ziwa ambalo alikuwa anaelezea mchungaji linaonekana hapa vizuri kabisa, Ziwa Duluti hili likiwa chini ya mlima huu kabisa, ambao mlima huu una nguvu sana ya kimungu.
Ziwa Duluti. Yes. Sawa.
Na haya ni mapango makubwa kabisa unayaona mahali hapa.
Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Na hapa watu wanalala, watu wanatandika chini wanalala. Zamani Toka zamani, enzi na enzi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa historia ndogo hiyo. Tutaendelea kukuletea habari nyingine.